Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Na familia zilizolazimika kuhama makwao kufuatia ongezeko la maji katika ziwa Nakuru zinaendelea kuishi maisha ya dhiki hata baada ya maji hayo kupungua kwa kutokuwa na uhakika wa maji hayo siku za usoni. Juhudi zao za kufidiwa hazijafua dafu, kwani hamna sheria ambayo inahusu fidia kwa watu ambao wameathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Familia hizi zimesema kwamba ziko na imani kwamba matatizo yao na wengine yatajadiliwa katika kongamano la mabadiliko ya hali ya hewa Afrika litakalofanyika jijini Nairobi juma lijalo. Ken Gachuhi na taarifa hii.
Katika kijiji cha Mwariki, eneo bunge la Nakuru Magharibi, nyumba za familia zaidi ya 300 zimebaki kuwa magofu baada ya kuzama katika maji ya ziwa Nakuru miaka mitatu iliyopita. Kamati iliyoteuliwa na kaunti ya Nakuru iliripoti kuwa ongezeko la maji katika ziwa hili lilichangiwa na ongezeko la kiasi cha mvua iliyonyesha katika eneo hili kati ya mwaka wa 2010 na 2020.
Ilikuwa hali ngumu kifikra na kimapato, kwa sababu unafanya mambo kama tano kwa wakati moja na yote inahitajika, the common needs which was shelter and food.
Sasa hii maji ndio ilikuja ikaleta hii issue yote na mpaka watu wakastuka. Mpaka kuna wenye walishikwa na ugonjwa wakafariki.
Wengi wa wamiliki wa nyumba hizi walinunua ardhi hii kupitia vikundi wakiwa na ndoto ya kuondokea gharama kubwa ya maisha ya kukodi nyumba ambayo sasa bado inawaandama.
Wengi wamekomboa huko juu, tunajua walirudi kwa rent na walikuwa wametoka kwa rent, mtu amekuja hapa maji mang'ana na karona, amelipa rona, amepata kaploti, amechukua rona, amejenga, maji ndio imekuja imemfukuza, akarudi tena kwa rent na bado wanaumia sana.
Familia mingi ziliwachana kwa sababu ya hiyo janga ya maji ilipotokea. Manake mtu alikuwa ameishi kwake miaka mingi, ameenda nyumba ya kukomboa, hajaiweza maisha kama hiyo.
Miaka mitatu sasa maji ya ziwa hili yamepungua, lakini waathiriwa hawajajenga upya makazi yao kutokana na hofu ya maji hayo kuongezeka tena.
Huwezi kuinvest pale, na ukikaa pale sio ile kukaa unakaa unajua uko sure 100% kama itakuja rudi wakati mwingine.
Na bado hapa hivi foundation ukisema ni kuchimba, unaenda fiti 4 umefikia maji. Naona hata ni ngumu bado ujenzi.
Lakini sikatai irudi, lakini mi sioni maisha hapo.
Kilimo katika eneo hili kilisitishwa baada ya maji haya ya chumvi kuhitilafiana na rutuba ya mchanga wa mashamba yao.
Ukulima hapa hawezi, manake hii maji ilikuja iko na kemiko ya chumvi, ilichoma mchanga. Hata penye inapandwa, hata kama ni mbegu ya mahindi ukipanda inageuka inakuwa yellow, itoki. Hata nyazi yenye ilikuja kumea hapa ni tofauti, si nyazi ile yenye imeishi miaka hii, ni nyazi yenye imea kwa bahari kando.
Sasa hizi naona kuna msimu wa mvua tuwezi panda. Maji ikikuja kafeti mchanga.
Huku Kenya ikitarajiwa kuwa mwenyeji wa kongamano kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa Afrika, wakazi hao wana matumaini kuwa matatizo yanayowakabili yatajadiliwa na suluhu kupatikana.
Serikali kuu ichukue ile sehemu ambayo maji ilichukua, ifanyiwe mambo ya conservation, na naye sisi tuwe relocated.
Promises zimekuwa mingi, hata tumechoka, ni kama tunaenda tukichoka, wanakuja wanatuahidi na so far hatujakuwa compensated.
The suggestion that we had previously in the previous county government was we would allocate money that we get from the tourism sector from Lake Nakuru to actually allocate that money into the compensation of these people. If not, they can escalate this matter to the national government so that also they can see whether they can be assisted in terms of compensation.
Ken Gachuhi, KTN News.
Na mtazamaji, tukiachana na masuala yanayofungamana na kongamano